Pia kitabu cha Yohana sura ya 6 verse
John chapter 6 and verse 35.
Yohana sura ya 6 mstari wa 35.
Jesus here said that he is the bread of life.
Yesu mahali hapa anasema yeye ni mkate wa uzima au chakula cha uzima.
And Jesus said unto them,
Na Yesu akasema akawaambia,
I am the bread of life.
mimi ndimi chakula cha uzima.
He that comes to me shall never hunger,
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa,
and he that believes on me shall never thirst.
naye aniaminie hataona kiu kamwe.
You find that many people today, they are working so hard just to get daily bread.
Lakini watu leo unaweza ukaona wanafanya kazi kubwa sana ili kupata mkate wa kila siku.
And you find someone waking up from 8 a.m. in the morning
Na unakuta mtu ambaye anaamka toka asubuhi saa 2
up to 5 p.m. in the evening.
anafanya kazi mpaka saa 11 jioni.
There are some even who leave work later than that.
Kuna watu wengine ambao wanafanya kazi hata muda uliochelewa zaidi, muda mrefu zaidi.
But if you ask them, what are you going to do there?
Lakini ukiwauliza mnaenda kufanya nini huko?
They tell you that I'm going to look for my daily bread.
Anakwambia ninakwenda kutafuta mkate wangu wa kila siku.
In Uganda, some people say that I'm going to look for cassava.
Kule Uganda wanasema bwana naenda kutafuta muhogo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to look for that small cassava.
Naenda kutafuta hicho kimhogo kidogo hicho.
If it is Tanzania, they say, I'm going to look for ugali.
Kama hapa watasema naenda kutafuta ugali bwana kuweka mezani.
In Kenya, they always take ugali and sukuma.
Kule Kenya kuna ugali na sukuma.
But even if you eat that bread today, tomorrow you're going to be hungry.
Lakini hata ukila huo mkate leo, kesho una njaa.
After eating ugali and sukuma today,
Ukila kaunga na sukuma leo,
tomorrow you're going to be hungry.
kesho una njaa tena.
But there is a food that God can give you.
Lakini kuna chakula ambacho Mungu atakupa.
Once you eat this food, you'll never be hungry again.
Utakapokula chakula hiki hutaona njaa tena.
And that's the food for your spirit man.
Na hicho ni chakula cha mtu wa ndani.
So Jesus said that I am the bread of life.
Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima,
And once you come to me, you'll never be hungry.
na ukicha kwangu hutaona njaa kamwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So instead of looking for only this other physical bread,
Hivyo sasa, badala ya tu kuendelea kuangalia huu mkate wa kawaida wa kimwili,
don't only look for the bread from the bakery.
usiangalie tu mkate kutoka bakery,
Because there is a bread for your spirit man that you need.
kwa sababu kuna mkate kwa ajili ya mtu wa ndani ambaye unakihitaji.
And it's only Jesus Christ who can satisfy your spiritual hunger.
Ni Yesu Kristo peke yake ambaye anaweza kutosheleza njaa yako ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Religion cannot satisfy you.
Dini haiwezi kukutosheleza,
Because I used to be in religion,
kwa sababu nimekuwa katika dini
but I never had a confirmation of eternal life inside of me.
lakini sijawahi kuona uhakikisho wa uzima wa milele ndani yangu.
I was always doubting, where am I going after I die?
Nilikuwa na mashaka wakati wote kwamba ninakwenda wapi nikifa,
And there was a conviction inside me that if I die today, for sure I'll go to hell in religion.
na kulikuwa nimeshawishika kabisa ndani ya moyo wangu kwamba kama nikifa nitaenda kwenye jehanamu ya moto.
I read so many religious books those days,
Baadhi ya vitabu vya kidini nyakati zile,
but none of them could help me have to feel the spiritual hunger.
lakini hakuna hata kimoja ambacho kingeweza kunishibisha hiyo njaa yangu ya kiroho.
And I only received actually that fulfillment when I received Jesus Christ, the bread of life.
Nilipokea tu toshelevu pale nilipopokea chakula cha kiroho, chakula cha uzima, yani Yesu Kristo.
We're going to look at the second statement where Jesus said that he is the light of the world.
Tunataka kwenda kuangalia sehemu nyingine anayosema Yesu Kristo ni nuru ya uzima.
And these are statements.